Naitwa Mwalimu Penina Sospita Bajana, mkuu wa shule ya sekondari Murubona. Kiufupi, tukio hilo lilitokea tarehe 28 mwezi wa 8 2024 siku ya Jumatano, lakini sikuweza kulishuhudia kwa sababu sikuwaona wanafunzi kwa siku hiyo. Nilipata maelezo tu kutoka kwa walimu baada ya kuwa wamelishughulikia, kwa maana kwamba watoto wale waliadhibiwa viboko kwa sababu ya kosa la kuchelewa shuleni lililotokana na makubaliano ya wazazi, kwa maana kuwa na makosa hapo nyuma wameandikiana ili kuweza kuendelea kufanya ufuatiliaji wa mahudhurio yao, ikiwa ni maombi ya wazazi kuweza kuwa na kwa walimu ili kuwasaidia watoto wale. Walikuwa na daftari maalum walioanzishwa kwa ajili ya mahudhurio. Sasa wiki ya kwanza wakawa wamefanya vizuri mahudhurio, lakini wiki ya pili ambayo siku ya Jumatano walichelewa. Baada ya kuwa wamechelewa, mwalimu aliwaadhibu. Kwa maelezo ya mwalimu anasema mtoto mmoja ndio mkono ulivimba, mwingine alichubuka kwa mkono na si mikono kupasuka pasuka. Kwa hiyo baada ya hapo wazazi wale, watoto wale walienda nyumbani. Kutoka nyumbani kule wakaja na wazazi wao. Wazazi wakaonana na mwalimu aliyeadhibu pamoja na mwalimu aliyekuwepo mwenyeji, wakaongea, wakakubaliana kwamba watoto waweze kwenda kupata huduma ya kwanza. Na watoto wale walienda kupata huduma ya kwanza kituo cha afya pale Kiganamo, na baada ya hapo basi watoto na wazazi walirudi nyumbani. Mimi kama mkuu wa shule nilikuja kupata taarifa baada ya watoto na wazazi kurudi nyumbani na walimu kurudi shuleni, wakawa wamenipa mkasa huo. Kwa baada ya hapo mimi ni kama mkuu wa shule nilichukua tu hatua kwa mwalimu kwa kumuonya kwamba alitoa adhabu pasipo makubaliano ya mimi mkuu wa shule. Nilichukua hatua tu kama mkuu wa shule kwa sababu ni mwalimu wa kujitolea, nilichukua hatua za kumsimamisha kwanza. Kwa baada ya siku hizo mbili nitegemea wazazi watakuja shuleni kulalamika au watoto kulalamika. Mpaka ile picha hiyo video inaonekana siku ya Ijumaa usiku, pata malalamiko ya wazazi wote wawili baada ya ile tukio kwamba nilijua ameshakubaliana na walimu na limeisha. Kwa baada ya video ile kuonekana basi nikashtuka. Basi ndio hatua zingine zikafanyika na kesi imeshafunguliwa. Kesi ishafunguliwa, iko polisi, basi iko mikononi mwa polisi inafanywa kazi.
Unaona una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia walimu labda kuhusu tukio kama leo lililotokea katika shule yako, labda kuwaambia ni adhabu gani ambazo ni stahiki kutolewa kwa mwanafunzi aidha amefanya kosa lolote?
Hapana, adhabu stahiki ziko mbalimbali, hata viboko ni sehemu ya adhabu, lakini ndani ya utaratibu unaohitajika wakiwapata kibali kwa mkuu wa shule. Lakini kuna adhabu zingine mbadala za mikono ambazo zinaweza kuwasaidia watoto pia. Nje ya hapo basi ushauri, walimu waendelee kuwashauri watoto